Wa kuomboleza, wakati wa kusema Mungu wangu mbona umeniacha? Maana hakuna wakati mgumu kama wakati wa shida. Hata ndugu yako wa damu atajitenga nawe. Utasema labda mpendwa mwenzangu atanisaidia, hata mpendwa mwenzio atajitenga nawe. Utasema labda mpendwa mwenzangu atanisaidia, hata mpendwa mwenzio atajitenga nawe. Nimejifunza kwamba wakati wa matatizo hata yule aliyekupenda anajitenga nawe. Maana hata wakati wa Yesu kinywa ya kikombe cha mateso, wengi waliompenda walijitenga naye. Hata wanafunzi wake waliompenda sana Yesu walipomuona akakamatwa, wakajitenga naye. Wengine wakamdhihaki, aliweza okoa wengine, na ajiokoe mwenyewe, tumuone kama ni mfalme. Yesu alinyamaza kimya, alikuwa akingoja wakati, na wakati ulipofika wote wakajua ndiye Bwana. Wote waliomkimbia, hata waliomtesa, wakati ulifika wote wakajua ndiye Bwana. Mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka mingi, jamii yake yote ilijitenga naye. Walilitazama tatizo lake, wakamuita ni najisi, wakasahau kwamba yupo Mungu mwenye upendo. Wakamtenga mbali, wakamwona hana thamani. Yesu mwenye huruma akamkumbatia. Wakamshusha chini, wakamwona hafai kitu. Baba wa huruma akamuinua. Wakamdharau kwa sababu ya tatizo lake. Yesu mwenye neema akamheshimisha. Tunapopitia shida, wengi wanafikiri hatuna Mungu, lakini siku moja ipo watajua tunaye Baba. Tunapopitia mateso, wengi wanadhani hatutashinda, lakini siku moja ipo watasema Mungu yupo. Hata tukitengwa mbali na wanadamu wa leo, yeye aliyetuumba atatukumbatia. Tukidharauliwa, tukionekana ni wajinga, yeye Mwokozi atatuheshimisha. Tukishushwa chini Mavumbini. Yesu mwinua wanyonge, atatuinua. Tusikate tamaa, tusikate tamaa, siku moja ipo tutanyamaza. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Kuna wakati upo tutanyamazishwa, japokuwa tunadharaulika. Usikate tamaa, acha tudharauliwe. Usikate tamaa, siku moja ipo tutaheshimiwa, hata tukishushwa chini.